Uzito wa kuamua kesi hizi juu ya TFF na bodi ya ligi ni kwa sababu watu hawa wameshakula halwa za hawa watu, wameshakula tende za hawa mabwana, wameshakula matemate ya hawa mabwana. Ndio maana ulimi wa TFF ni mlaini, ulimi wa bodi ya ligi ni mlaini, sio mkali, kwa sababu wameshakula sukari ya hawa mabwana. Kwa hiyo siku atakapoweza kujiuzuru kuacha kula asali ya mabwana, ulimi wa TFF utakuwa mkali na uongozi mzima wa bodi ya ligi utakuwa mkali. Lakini kwa sababu mabwana wameshakula halwa, wameshakula tamu, wameshakula kashata, wameshakula tende, ulimi wa mabwana kutamka juu tukio kali hawawezi. Kwa bodi ya ligi, TFF wajitathmini wapi walipoteleza, walipojikwama, madhara ndio haya hapa. Waache ushirika, wasimame kama bodi ya ligi, wasimame kama TFF, wasiwe na ushirika na hawa watu. Hawa watu ni vilabu tu, wacheze mpira. Maswala kwa unakaa na viongozi, mnapiga nao picha, mnakaa sehemu mnafuturu, mnakaa sehemu mnakula chakula cha jioni. Haya mambo ndio mtokee mtu uje kukupa adhabu, anashindwa. Sisi tunaelewa. Sisi tunajua kabisa. Sisi tumekaa mbali, tunaona kabisa. Ushirika wenu TFF na Yanga ndio unaisha hivyo. Mmoja akamsigina mwenzake sana, kasigina paka kisigino kimeisha. Kila mtu anadai haki yake tu, makubaliano waliowekeana. Hicho ndio makubaliano waliowekeana. Ubaya ubwela. Yaani hapa bado hapa watasema mengi tu. Haya, huyo anadai milioni si 200, si milioni 50 hajalipo. Kumbe muda wote watu wamekaa kimya, wamekopa hapo hawasemi. Watu mbona mnasiri sana nyinyi? Yaani mmekopwa misimu miwili na hamsemi, mmekaa kimya. Kwa nini hamkusema toka muda wote? Mlikuwa mna ajenda gani? Leo hii nataka kusema kwa sababu gani? Kama nyinyi wenyewe mnajua kuna hela zingine mlikopeshwa, ndio mmezirejesha hivyo kwa staili hiyo. Mwacheni kujibeza beza, mwacheni kujikomba komba. Simameni mpira. Yanga wote imechanganyikiwa na mtachanganyikiwa kweli. Sio mnacheza tu, hamchezi ngo, sasa hamchezi mo.